Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na 19. Kwa dakika chache nilizonazo mbele yangu, niruhusu nizungumze kidogo. Amina. Haleluya. Uko pale? Yesu Kristo anamwambia Petro, anamwambia nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Hebu mwambie jirani yako, wewe ndio Petro. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda.
Ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda.
Mwambie, sema wewe ndio Petro.
Wewe ndio Petro.
Rudia pamoja nami, sema wewe ndio Petro.
Wewe ndio Petro.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda.
Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie wewe ndio Petro.
Wewe ndio Petro.
Mwambie najua unaitwa Rehema lakini wewe ndio Petro.
Unaitwa Daudi lakini wewe ndio Petro.
Tikiza tena, mwambie wewe ndio Petro.
Wewe ndio Petro.
Na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu
Na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda.
hayatalishinda. Mshike tena ukimaanisha, mwambie Petro mwenzangu.
Petro mwenzangu.
Mwambie wewe Petro.
Wewe Petro.
Yesu anakuambia
Yesu anakuambia juu yake atalijenga kanisa lake ambalo malango ya kuzimu Hayatalishinda.
juu yake atalijenga kanisa lake ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Mstari wa 19, nami ninakupa wewe funguo za mbinguni. Haleluya. Anasema nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua mbinguni litakuwa ni lile lililofunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifunga mbinguni litakuwa ni lile lililofungwa mbinguni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa nisikilize. Nisikilize. Asubuhi nimezungumza vitu vingi sana. Kama unaweza utaingia katika YouTube yangu na utasikiliza nilichozungumza asubuhi ya leo. Lakini nataka nizungumze kitu kidogo tu katika ibada hii ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you ready? Uko tayari? Uko tayari? Yesu anamwambia Petro jibu hili baada ya kuwa amewauliza swali. Aliwauliza, watu wananisema mimi ni nani? Akasema wengine wanakuita wewe ni Elia, wengine wanakuita Yohana Mbatizaji, wengine wanakuita Yeremia, wengine wanasema ni mmoja kati ya manabii. Na nilizungumza katika Jumapili zilizopita kwa nini walimfananisha Yesu na vitu hivyo. Walimfananisha Yesu na vitu hivyo kwa sababu hao wote walikuwa ni watumishi wa Mungu, moja. Hao wote walikuwa ni sauti ya Mungu ya maonyo, mbili. Hao wote walikuwa ni sauti ya Mungu ambayo ilikuja na ujumbe wa toba na hukumu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao wote walikuwa ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Yesu pia walimuona kama mtumishi wa Mungu. Alafu akawauliza katika mstari wa 15, na ninyi mnanisema ya kwamba mimi ni nani? Wanafunzi wote wakawa kimya. Petro, na kumbuka lile swali la kwanza walijibu wote, lakini swali la pili akajibu mtu mmoja anaitwa Petro, kwa sababu ufunuo wa Yesu Kristo, wa kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hautokani na wingi tulionao, unatokana ni ufunuo binafsi. Bwana asifiwe sana. Maisha ya wokovu ni binafsi. Acha kusema tumeokoka, sema nimeokoka. Narudia, mgeukie jirani yako mwambie nimeokoka. Uliyeokoka ni wewe. Kwa sababu sio kila mtu anayekuja kwenye kanisa la watu waliookoka ameokoka. Kuna wengine wamekuja na agenda. Geukie jirani yako muulize, wewe agenda yako ni nini? Kuna watu wamekuja na agenda. Kwa hiyo akamwambia Petro, akamwambia akasema wewe ni Kristo. Alitumia jina, neno la jina Mesia, maana yake aliyepakwa mafuta. Alafu akaenda mbali zaidi akasema mwana wa Mungu aliye juu. Yesu Kristo akamgeukia akamwambia Petro mwana wa Yona, heri wewe kwa sababu haya hujafunuliwa kwa damu na nyama, lakini haya umefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo Yesu akathibitisha Mungu ni baba yake. Alafu akasema maneno ambayo nataka nizungumze kwa dakika chache.
Akamwambia na wewe ndiwe Petro. Alitumia neno Petro ambalo kwa Kigiriki linatafsiriwa kama, au ni neno ambalo limeandikwa Petros, P E T R O S, ambalo kwa Kiswahili limetafsiriwa Petro, kwa Kiingereza limetafsiriwa Peter, lenye maana ya jiwe dogo. Hebu mwambie tena jina lako, jiwe ndogo. Akasema na juu ya mwamba huu. Lile neno juu ya mwamba huu ni neno la Kigiriki la pili ambalo linaitwa neno Petra. Hebu sema Petra. P E T R A, Petra. Maana yake ni mwamba au jiwe kuu. Kwa hiyo anamwambia wewe jiwe dogo, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe sana. Twende taratibu tutaelewa. Bwana asifiwe. Paulo anazungumza, anawaambia Wakorinto, anasema ninyi ni mawe yaliyo hai ambao mmejengwa na kushikamanishwa katika Mungu, hivyo mtukuzeni Mungu katika maisha yenu. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema kwa hiyo sisi ni mawe. Hebu mwambie yako sisi ni mawe. Mwambie tena sisi ni mawe. Tumejengwa juu ya mwamba ambao ni nani? Kristo, ambaye Kristo ni nani? Mungu. Kumbukumbu la Torati tulisoma ile asubuhi ngapi? 32 mstari wa 4. Anasemaje? Kumbukumbu la Torati 32:4. Anasemaje? Twende chap chap Juliet. Anasema yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni hakika. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Anaitwa yeye mwamba. Nani huyo? Mungu. Mungu gani? Mwenye haki, Mungu wa uaminifu. Kwa hiyo alipokuwa anasema juu ya mwamba huu, alikuwa anamaanisha mwamba ambaye ni nani? Yesu, Mungu. Kwa hiyo mwamba ni Mungu. Hebu sema mwamba ni Mungu. Sema tena mwamba ni Mungu. Mstari wa 15 anasemaje? Hapo hapo 32:15 anasema maneno haya. Chap chap Juliet. Chap chap. Chap chap. Anasemaje? 15 hapo hapo. Anasema lakini Yeshuruni, hebu sema Yeshuruni, alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda, ndipo ukamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Yeshuruni ni nani? Mtu aliyefanikiwa. Yeshuruni ni nani? Mtu aliyeinuliwa na Mungu. Yeshuruni ni nani? Rehema. Yeshuruni ni nani? Zabuloni. Yeshuruni ni nani? Joshua. Bwana asifiwe sana. Anasema umenenepa, umekuwa na magari, umekuwa na nyumba, umekuwa na ukamwacha Mungu ambaye ndiye mwamba wa wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende taratibu. Haleluya. Haya mambo nitayazungumza katikati ya wiki sana. Yesu anamwambia Petro, anamwambia wewe ndiwe Petro, yani jiwe dogo, na juu ya mwamba huu Mungu Yesu Kristo ninalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayawezi akalishinda. Bwana asifiwe sana. Kwa maneno mengine, alipokuwa anazungumza Petro, lile jiwe dogo, alikuwa ananizungumzia mimi na wewe. Kanisa ni la Mungu. Hebu mwambie jirani, kanisa ni la Mungu. Limejengwa katika Mungu. Kwa hiyo hakuwa anamaanisha Petro, alikuwa anamaanisha kanisa. Kwa sababu ananiambia wewe jiwe dogo ndio kanisa, ninalijenga kanisa langu juu ya mimi mwamba. Ina maana kila kajiwe kadogo kakiungana na kajiwe kingine kadogo tunatengeneza kanisa. Kwa hiyo kanisa sio jengo. Anasema nimelijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayawezi yakalishinda. Bwana asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 3:16-17 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 3:16-17 anasema hamjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu.
Hekalu maana yake ni nini? Kanisa. Je, hamjui ya kwamba ninyi mmekuwa kanisa la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwa hiyo hicho kwa namwambia wewe Petro, utajengwa kwangu mimi Mungu, na hilo kanisa ambalo utalijenga kwangu litakuwa ambalo malango ya kuzimu hayawezi yakalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa ni nini? Kanisa ni wewe. Kwa sababu Wakorinto hapa anasema, je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mstari wa 17 anazungumza maneno haya. 17 anasema maneno haya, na mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo nimewaambia watu asubuhi hapa, hatunaga kanisa lenye nguvu, ila tuna mtu mwenye nguvu. Watu wenye nguvu wanapojumuika, akija mwenye nguvu mmoja na mwingine mwenye nguvu na mwingine mwenye nguvu na mwingine mwenye nguvu, ndio tunaweza tukasema kanisa lina nguvu. Hatunaga kanisa lililopoa, ila tuna watu waliopoa. Wewe ukipoa na huyu akapoa na huyu akapoa, tunasema kanisa. Mimi nahama hili kanisa kwa sababu siku hizi hakuna nguvu za Mungu. Hakunaga kanisa isiyokuwa na nguvu. Tuna watu wasiokuwa na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila wakati unapotenda dhambi, kila wakati unapoishi maisha ya kujichanganya, unatupunguzia nguvu yetu kama kanisa. Kwa hiyo ndio maana akasema na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, ina maana wewe ndio kanisa. Tunapozungumza kanisa ni wewe na mimi, tukija pamoja ndio tunasema kanisa. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 anasema ninayaandikia makanisa. Ile sura ya kwanza anasema Yesu Kristo alikuwa amekaa katikati ya makanisa kwa malaika wa makanisa, anawaandikia malaika wa kanisa, anamwandikia kiongozi wa kanisa ambaye ndiye kanisa. Wewe ndio kanisa. Kwa hiyo ili kanisa liwe na moto, wewe lazima uwe na moto. Nione watu wenye moto. Wewe nyosha tu mkono. Nione tena watu wenye moto. Muulize jirani yako, una moto kweli wewe? Hebu mshike hivi tusikie, ana moto? Una moto wewe? Lini mara yako ya mwisho kuomba? Oh, hili kanisa siku hizi halina nguvu. Wewe mara ya mwisho kuomba ilikuwa lini? Yalikuwa ni yale maombi ya annual conference ya masaa 9 ambayo Pastor Dickson aliomba na wewe pamoja masaa 10, lakini wewe ulikuja saa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuwa na kanisa la nguvu. Mstari wa 17 hapa anasema, na mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Anasema kanisa la Mungu ni maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo nino ni. Ili kanisa liwe na nguvu ni lazima kanisa liwe takatifu. Ili hekalu liwe na nguvu ni lazima hekalu liwe takatifu ambalo ndio wewe. Wewe ukiwa mtakatifu na huyu akawa mtakatifu na huyu akawa mtakatifu na huyu akawa mtakatifu, tunakuwa na kanisa takatifu. Tatizo tulilonalo leo, tuna watu wenye majina wanaojiita walokole na ndani yao ni watu wa kujichanganya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The power of God rests in the holiness of his people. When the church is holy, there is no question of its power.
Hakuna swala la kujiuliza kuhusu nguvu yake.
We only ask the power of the church
Tunaulizia tu nguvu ya kanisa kwa sababu kanisa sio takatifu.
because the church is not holy. The moment we are holy,
Pale pindi ambapo tunapokuwa watakatifu,
then the church will move on its power.
na kanisa litaanza kutembea katika nguvu yake.
And the church is so powerful.
Na kanisa lina nguvu sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa lina nguvu. Mstari wa 19 katika kitabu cha Mathayo 16 19 anazungumza maneno ya nguvu sana. Anasema maneno haya. Anasema nami nitakupa wewe funguo. Mwambie jirani yako funguo.
Funguo.
Hajasema ufunguo. Yaani ningesema katika kilugha cha Wasukuma mafunguo.
Mabanki.
Una mfunguo mmoja na zamani Wasukuma, mnisamee, hawa ni watani wangu. Haleluya. Kwa hiyo zinapokuwa funguo nyingi tunaziita mafunguo.
Funguo.
Anasema nami nimekupa wewe funguo. Funguo za wapi? Twende taratibu.
Ya za ufalme wa mbinguni.
Funguo za wapi? Funguo za wapi?
Ufalme wa mbinguni.
Soma umalize. Funguo za ufalme wa mbinguni. Ina maana kuna funguo za ufalme mwingine ambao sio wa mbinguni.
Ndio.
Kama kuna funguo za ufalme wa Mungu, ina maana kuna funguo ambazo sio za ufalme wa Mungu.
Ndio.
Wewe unatembea katika funguo zipi?
Halo.
Wewe unatembea na funguo zipi? Anasema nami nimekupa wewe funguo
Za ufalme wa mbinguni.
za ufalme wa mbinguni. Isaya sura ya 22 mstari wa 22 anasema maneno haya. Isaya 22:22. Isaya sura ya 22 mstari wa 22. Anasemaje? Anasema maneno haya. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Nani huyu?
Yesu.
Nani anazungumza hapa? Nyie watu. Anayezungumza hapa ni nani?
Yesu.
Yesu. Anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi. Nyumba ya Daudi ni nani? The born again church.
Ya
Kwa sababu Daudi ni kiwakilishi cha kanisa la Mungu. Kwa hiyo anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka wapi?
mabegani mwa.
Mabegani mwake, naye atafungua wala hapana atakayefunga.
Asante.
Naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Halo. Kwa alikuwa anahitimisha
Kwa hiyo anayefunga ni nani? Hamjanielewa. Anayefunga ni nani?
kanisa.
Yule aliyewekewa mabegani. Kwa hiyo aliyeko mabegani ndio anayeweza kafunga na kufungua. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 anasema maneno haya. 9:6.
Maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Nifungulie Amplified Version. Anasemaje? The Amplified Version. Anasema and the government.
shall be upon your shoulder.
Kwa hiyo serikali ya Mungu iko mabegani mwake. Tunaelewana?
Yes sir.
Mabega ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Pale alisema na ufunguo utakuwa wapi? Begani mwake. Mabega ya nani? Ya Yesu. Bega la Yesu ni nini?
Kanisa mimi.
Waefeso 5:25.
Deep.
Tukote? Enyi waume. Sasa unatetea mambo ya ndoa tena pastor. Wewe utanielewa tu. Anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa lake akajitoa kwa ajili yake. 26. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. 27. Ili apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na waa wala hila wala kunyanzi lolote, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Mstari unaofuata.
Nataka ule mstari anaposema na Kristo ni kichwa cha kanisa. Hapo hapo huko nafikia ni 20 na ngapi hapo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya maandiko mengine Roho anayaleta katikati ya mahubiri. Haleluya. Twende taratibu. Ngapi? Umeipata? Tuko wote? Hapo hapo. Uko pamoja nami? 23. Haya twende 5:23. Anasemaje?
Kwa maana mume ni kichwa.
Aha. Anasemaje hapo?
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Mume ni kichwa cha mkewe. Kama Kristo alivyo kichwa cha nani?
Cha kanisa.
Kichwa ni nani?
Kristo.
Mabega.
Kanisa.
Kama kuna kichwa kinachofuata si mabega na mwili.
Ndio.
Kwa hiyo mabega ni nani?
Kanisa.
Kwa hiyo anapozungumza habari ya bega kwamba serikali itakuwa mabegani mwake, anazungumza funguo za ufalme zitakuwa mabegani mwa Kristo. Tuko wote? Kwa hiyo kanisa ndio lina funguo. Kwa hiyo alipokuwa anamwambia na wewe ndiye Petro, nami ninakupa funguo, ina maana hakuwa anazungumzia Petro kama jina, alikuwa anazungumzia Petro kama kanisa.
Ndio. Kanisa.
My Lord, my God, ambalo hili kanisa ndio limepewa nini? Funguo. Kwa hiyo mwambie jirani yako kanisa lina funguo. Mwambie sio ufunguo, lina mafunguo. Utanielewa kidogo. Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 18 anasema maneno haya. Mamlaka yote, wewe 28:18. Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Baada ya kuwa amepewa mamlaka haya yote mbinguni na duniani, alafu hayo mamlaka akawapa kanisa, ili kanisa, ndio mstari wa 17 anasema nami nawaambia nendeni. Kwa hiyo kanisa lilipoenda lilikuja na mamlaka ya Kristo. Ufunuo wa Yohana 1:18 anasema maneno haya. 1:18. Ufunuo wa Yohana 1:18 anasemaje? 1:18. Naye aliye hai naye na aliye hai nami anasema yeye alikuwa hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama niliye hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo Kristo alipozikamata funguo za mauti na kuzimu alizileta akalipa kanisa. Kwa hiyo alipomwambia Petro, nawe ndiwe Petro ninakupa funguo, Yesu alimpa Petro funguo. Funguo ni nini? Kwa hiyo sio funguo mmoja, alimpa mafunguo. Funguo ni nini? Twende 19. Mathayo 16:19. Ndio utanielewa. Mathayo 16:19. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasemaje? Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anazompa ni funguo za ufalme wa Mungu. Ina maana kama kuna funguo za ufalme wa Mungu, kuna funguo za ufalme wa shetani. Anasema na lolote utakalolifunga mbinguni litakuwa ni lile lililofungwa mbinguni, na utakalolifungua duniani litakuwa ni lile lililofunguliwa mbinguni. Funguo ni nini? Funguo ni kitu gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Funguo zinazozungumzwa hapa, ndio maana hajasema ufunguo, amesema funguo kwa sababu funguo zinazozungumzwa hapa ni neno la Mungu.
Amen. Hello.
Kanisa linatawala kwa wingi wa neno lililo nazo. Kanisa ni nani? Sio jengo. Kanisa ni nani? Sio MTBC. MTBC sio kanisa. MTBC ni mkusanyiko wa vikanisa vidogo vidogo ambavyo vinaunda kanisa. Kanisa Noeli, kanisa Teresia, kanisa Agustino, kanisa Diogene, kanisa Boazi, Kanisa nani? Tukiwakusanya hawa hivi kanisa ndio vinatengeneza kanisa la MTBC. Kwa maneno mengine, kanisa hili Noeli lazima awe na neno. Wingi wa neno. Ndio amepewa funguo. Funguo ya nini? Funguo ya kufungua chochote. Unafungua nini? Mwambie jirani yako chochote. Sikiliza. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama ndio tuna funguo malaya. Tunajua funguo malaya? Funguo inayofungua kila mlango. Kwenye ufalme wa Mungu hatuna ufunguo malaya. Kila mlango kwenye ufalme wa Mungu una ufunguo wake. Na ndio maana Yesu akamwambia Petro, nimekupa funguo. Ina maana ukifika kwenye magonjwa lazima upate ufunguo wa kukufungulia mlango wa uzima. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe na neno linalozungumza uzima katika maisha yako. Kwa hiyo wakati ninaumwa, ufunguo, Isaya 53:4 na 5 inasema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Hilo linaingia na kunifungulia uzima katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikifika mahali ninahitaji mtaji, lazima uwepo ufunguo ambao unasema ni Jehova yile. Anasema katika nyumba ya Bwana hapo itapatikana. Nikifika mahali sielewi biashara inavyokwenda, ni lazima nipate neno la Isaya ambayo inasema yeye ni Mungu anayenifundisha namna ya kufanya kupata faida. Nikifika mahali simuelewi mke wangu, lazima nilipate neno la Waefeso. Naambia enyi waume wapendeni wake zenu. Halikusema tuwapende wake zetu wakati wamefanya vizuri, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kanisa lilipendwaje? Lilipokuwa likingali lenye dhambi, lilipokuwa likingali kwenye matope, Kristo hivyo hivyo alimpenda. Hata wakati mke wako amekuudhi, hata wakati anafanya vitu ambavyo humvielewi, ni lazima bado umpende tu katika jina la Yesu Kristo, maana ndio Kristo alivyolipenda kanisa. That is a key. Huo ndio ufunguo ambao unauhitaji. Kwa akasema nimewapa funguo. Funguo. Sasa kuna wahubiri wengine wamechanganyikiwa vichwa kama mimi, wanawachongea watu funguo. Wanawapa funguo. Sikiliza. Sikiliza. Haiendi hivyo. Mwambie jirani yako haiendi hivyo. The kingdom of God, the kingdom of heaven and the kingdom of darkness, it operates by proclamation.
Ufalme wa mbinguni na ufalme wa giza unafanya kazi kwa matamko.
So the key is proclamation.
Kwa hiyo funguo ni kutamka kwako.
The key is the decree.
Ufunguo ni matamko unayotoa.
Matangazo ya kisheria ambayo unatangaza.
Yes.
So kila wakati unapofanya matangazo ya kisheria, mtanielewa tu vizuri sana. Samahani. Bibi yake na huyu ndugu ni mchawi. Tulishaomba samahani. Anamwambia hutafanikiwa.
Ndio.
Kitu gani kinamfanya asifanikiwe?
Maneno.
Ufunguo katika ulimwengu wa giza ndio unamfanya asifanikiwe.
Ndio. Chanti.
Kwa ile neno kwamba hutafanikiwa, na kweli ufanikiwe. Ufanikiwe mpaka utakapokutana na ufunguo mwingine unaosema ufanikiwe.
Hello.
Watu hawanielewi.
Counseling.
Nafikiri ni Zaburi kama sikosei ya 100 na ngapi, anayosema mbingu ni za mbingu, ni za Bwana, lakini duniani Mungu amewapa wanadamu. Kwa hiyo dunia inatawaliwa na wanadamu. Kichwa kiko mbinguni, duniani miguuni ni kwetu sisi wanadamu. Na hapa duniani tunaishi kwa funguo. Mwambie jirani yako funguo. Au funguo wa kuzimu au funguo wa ufalme wa Mungu. Huwezi ukaishi katikati. Maneno. Biblia inasema, nafikia katika Wakorinto, anasema yumkini duniani kuna sauti za kila namna, lakini hakuna hata mmoja isiyokuwa na maana. Kila sauti duniani ina maana, na usipuuzie sauti. Kanisa linateseka leo. Sasa kanisa sio jengo. Kanisa ni mtu binafsi. Wewe Unateseka leo kwa sababu kuna maneno yalisema au yamesemwa juu yako. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Kwa mchungaji, unajua sisi tunaombaga sana, lakini mbona bado nateseka? Hayo unayoyaandika ni maneno ya kisheria.
Ndio.
Kwa sababu maombi ni matamshi ya kisheria katika ulimwengu wa roho wa mambo ambayo unataka yatokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Matamshi gani? Hatutamki maneno yetu.
Ndio.
Tunachukua funguo. Anasema lolote mtakalofunga duniani litakuwa ni lilo lilikwisha fungwa mbinguni. Mbingu ilisema nini? Mbingu ilishatuletea kitabu, ilishatuletea maandiko, ilishatuletea ahadi. Katika kila hali unayoipitia kuna ahadi fulani ya kimungu. Pasipo kuijua hiyo ahadi utaishi katika mateso.
Kwa kuwa amesema
Yohana 8:32 anasema nanyi mtaifahamu kweli, kisha kweli itaweka huru. Kama hauna decree, kama hauna heaven decree,
matamko ya kimbingu ya kisheria.
huwezi ukatawala. Oh, pastor, unajua mimi nimeokoka, damu ya Yesu Kristo iliniokoa. Fine.
Kuokoka umeokoka.
Kwani hujawahi kuona mtoto wa tajiri anaishi kimaskini na anakufa maskini? Hamjawahi kuona? Hajazaliwa kwenye familia ya watu matajiri? Hata wewe umezaliwa kwenye familia ya watu matajiri. Swala la uokovu ni wokovu, swala la mafanikio katika ulimwengu huu na kutawala ni jambo jingine,
Ndio. Ndio.
na hayachanganywi na wokovu wala haiathiri wokovu wako.
Asante.
Yaani ukiwa maskini mbinguni bado utaenda, na ukiwa tajiri mbinguni utaenda tu, ila ukiwa maskini utaenda mbinguni ukiwa umechoka. Kwa hiyo
Hey!
uchaguzi ni wa kwako. Ngoja niseme, maana kuna watu wengine wana usichanganye.
Ya, msichanganyie madesa.
Usichanganye vitu viwili. Wokovu ni ufunguo.
Ya.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Asipotee.
Ufunguo. Kwa hiyo kila wakati ukimpokea mwana wake umeingia katika ufunguo wa wokovu, lakini haigarantii kufanikiwa kwako. Mnanielewa nyinyi watu? Niseme lugha rahisi ndio mtanielewa. Nyumbani kwako ukiwa na chakula kiko kwenye friji, unaweza ukafa na njaa na chakula kwenye friji.
Ndio.
Unaweza ukafa na njaa na chakula kiko jikoni kimepikwa.
Kabisa.
Ni mpaka uchukue jukumu la kwenda jikoni, utafute sahani, upakue, ukae mezani, na unaweza ukakipakua ukakiweka mezani ukagoma kukila.
Hey!
Na kuna watu wana hamu ya kula lakini hawawezi wakala kwa sababu kuna ufunguo kutoka ufalme wa giza umesema asile. Hujawahi kuona mtu amepakua chakula na anashindwa kula kwa sababu ufalme wa giza umesema asile, unaumwa. Hujawahi kuona umepakua chakula unavyo ndani ya friji, ila kuna ufunguo katika ufalme wa giza umesema ana kansa huyu, huyu ana kisukari huyu. Hujawahi kuona? Ufunguo upo.
Nakuchagulia ule nini?
Kwa hiyo ule unakuchagulia aina ya maisha, unakuchagulia mtindo wa maisha wa kuishi, ufunguo kutoka katika ufalme wa giza. Jukumu ni la kwako kuamua kutembea na ufunguo wa ufalme wa giza au kutembea na ufunguo wa ufalme wa Mungu.
Kula ngobwe tu.
Biblia imesema wazi, hapata kuwa na mtu wa kuharibu mimba kwenu.
Yes.
Walokole hamziharibu. Anawauliza hamharibu? Neno alijasema nini kinasababisha mimba iharibike?
Imesema.
Bibi alisema.
Oh.
Hamjanielewa ninyi watu?
Funguo.
Hamjanielewa? Kwa hiyo alipokuwa anasema nami nimewapa ninyi funguo, alikuwa anazungumzia neno. Kwa hiyo unahitaji kuwa na neno katika kila hali unayoipitia. Na ndio maana mlokole mtakatifu wa Mungu asiyesoma neno hujui unachokifanya. Wewe hujui unachokifanya. Mtu asiyeomba hujui unachokifanya.
Sio issue kubembelezana hiyo.
Bwana asifiwe sana. The life in this world
Maisha katika ulimwengu huu
is a matter of life and death.
ni jambo la kufa au kupona.
Don't be so gentle to the devil.
Usiwe mstaarabu sana kwa shetani.
The church is too gentle
Kanisa limekuwa la kistaarabu sana kwa shetani.
to the devil. Mama mchungaji, unajua ninaumwa.
Mimi nikiingiaga kwenye period na lazima nilalage tu siku mbili siku tatu. You are too gentle.
Wewe umekuwa mwepesi na mtaarabu.
You have accepted that.
Umekubaliana na hiyo hali. Hello, unaona?
Wapi imeandikwa?
Imeandikwa.
Biblia inasema hivi, baraka za Mungu hazina majuto. Kwa hiyo alipokufanya mwanamke na ukawa unaona siku zako, baraka ya Mungu haina majuto. My God, my Lord. Kwa hiyo ukiingia unamwambia Mungu ulisema baraka yako haina. Wewe kwani una majuto?
Umeikubali.
It was not an accident
Haikuwa kwa bahati mbaya
that you were created a woman.
ya kwamba uliumbwa ukiwa wa kike.
It was godly plan.
Ilikuwa ni mpango kamili wa Mungu.
So it is up to you
Kwa hiyo ni juu yako wewe
to live according to God's standard
ili kuweza kuishi katika standards za kimungu
or live according to the standard of this world.
au kuishi katika kufuata dunia hii.
It is up to you.
Ni juu yako wewe.
When you are going to for labor,
Wewe utakapokwenda kwa maumivu hayo,
when you are going to the labor room,
utapokuwa unapoenda katika sehemu ya kuzalia, ni juu yako wewe
it is up to you to give birth normally
kuweza kujifungua kwa kawaida au kufanyia operation.
or to take a Caesar. It is up to you.
Ni juu yako.
Yes, asante. Hata uchungu. Even the level of pain,
Hata yale kiasi cha maumivu unachagua wewe.
you choose. Hamjanielewa? Huyu mchungaji anazungumza nini? Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Mnanielewa nyewe watu?
Ndio.
Siku moja niliwaambia ushuhuda wa binti yangu mmoja yuko hapa. Amekaa hapa, wanadamu wakaona tu ana mimba, tumbo lake vizuri, ghafla akableed. Wakamwambia mtoto ametoka. Mimi nikamwambia hajatoka.
Ndio.
Kwa sababu aliyesema mtoto ametoka ni neno, it is a decree.
Ni tamko.
Na mimi ninayesema hajatoka ni decree. Kwa hiyo decree, tamko lenye nguvu ndio inaotawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamko gani lina nguvu? Tamko la mtu mwenye mamlaka. You need to be a mamlaka hayaji kwa kula ugali. Mamlaka hayaji kwa wingi wa fedha ulizonazo benki. Mamlaka haiji kwa magari unayoendesha. Mamlaka inakuja kwa understanding and revelation of the word of God.
Kwa uelewa na ufunuo wa neno la Mungu.
Every time when you apply properly
Kila wakati unapotumia sahihi neno la Mungu, unapata ufahamu wa kimungu.
the word of God, you get the wisdom of God. And it is by the wisdom of God.
Na ndiyo hekima ya Mungu.
It is by the wisdom of God we rule this world.
Ni kwa hekima ya Mungu tunatawala ulimwengu huu.
You rule by wisdom.
Unatawala kwa hekima.
Proverbs chapter number 4,
Kitabu cha Mithali sura 4 mstari wa 7, Biblia inasema
verse number 7. The Bible says, wisdom is the principal thing in every you are getting.
hekima ni jambo la kifahari katika mambo yote unaojipatia.
Get understanding.
Pata ufahamu.
It means that you need wisdom
Na ndio maana unahitaji hekima kuishi katika ulimwengu huu.
to live in this world. What is wisdom?
Hekima ni nini?
Wisdom is the appropriate,
Hekima ni matumizi sahihi,
right application
ni matumizi sahihi ya neno la Mungu.
of the word of God. Every time when the word of God is applied properly,
Kila wakati neno la Mungu linatumika kwa usahihi, ndio ufunguo, ni ufahamu wa kimungu.
it is the key. It is the wisdom of God. And it is by that word
Ni kwa neno hilo unapata kupewa vitu vya kimungu.
you get a provision. Being born again,
Kuzaliwa upya, kuzaliwa mara pili,
it does not make God to provide for you.
haimfanyi Mungu kukujazilizia au kukupatia vitu.
Ugavi wa kimungu
Yes.
hautegemeani ya kwamba wewe umeokoka au hujaokoka.
Umezaliwa. Ni funguo nyingine.
Watu wengine mna maswali mengi sana.
Ndio.
Mnanielewa nyinyi watu?
Yes.
Mnasema, oh, mbona watu wengine ambao hawajaokoka wanaishi maisha mazuri, wanafanikiwa kwa neno.
Halo.
A decree.
Neno la mamlaka.
Anaendaga mwisho wa mwaka kwa kabibi fulani kalikochoka mbaya, kamekaa pale akaweza hata kuinuka, kanamwambia mwanangu kaa hapo, kanamwekea mikono, kanatema na mate pupu, kanaweka machoni, kanasema na mate pupu, kanaweka mikononi, kanasema kwa haya maneno nenda kafanikiwe.
Ndio. Kafanikiwe. Kafanikiwe.
Anafanikiwa afanikiwe?
Anafanikiwa.
Nini kinamfanikisha?
Maneno.
Maneno,
Tamshi ya kisheria.
matamshi ya kisheria. Alafu wewe unataka kwenda kushindana na huyu mtu ofisini kwako, wewe una matamshi ya kisheria.
Una maneno, debe tupu. Mistari unayoikumbuka ni ile ulifundishwaga Sunday school.
Kwa maana jinsi hii
Ukifika katika vita unasema Bwana ulisema nijisaidie na wewe utanisaidia. Shetani anamgonga bega Mungu hivi. Anamuuliza Mungu, hebu niambie hivi imeandikwa wapi? Mungu anasema piga huyo.
chapa.
Isaya 42 nafikiri 26 anasema maneno haya, eleza hoja yako, sema mbele za Mungu, leta hoja zenye nguvu, tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Mungu anahitaji hoja, ufalme unahitaji hoja.
Hello.
Hizi mbingu, ufalme wa giza, ufalme wa Mungu unahitaji hoja. Tunashindana kwa hoja.
Oh.
Ukitaka kujua ninachokisema, nenda katafute movie yoyote ya kesi. Kaangalie jinsi mtu anaweza akawa amefanya makosa kabisa, lakini anashinda kwa hoja. Kitu gani kinatufanya sisi tusimame mbele za Mungu? Kitu gani kinatufanya sisi tusimame mbele? Umetenda dhambi, mzinzi, mwasherati, jambazi, kila kitu ni wewe. Alafu unasimama mbele za Mungu na uangamizwe.
Ndio.
Kwa sababu kila malaika Mikaeli akitaka kupiga, Yesu anasimama katikati.
Yes. I paid it.
Hawa hamjasoma. Anasema yeye anasimama kama advocate.
Kama
Wakili. Anasimama mbele yetu. Anasema ni kweli kazini, lakini nililipa msalabani. Anamtazamisha msalaba. Mikaeli akasema
rudi nyuma.
wewe naomba nimalizie hivi. Katika kitabu cha Kutoka, malaika alipokuwa anapiga, anaua, kitu gani kiliwafanya Israel walindwe na Wamisri wapigwe?
Walindwe damu,
Malaika alipokuwa anafika kwenye nyumba ya Misri, hakuna matamshi. Watu mnaona damu, damu ilikuwa matamshi.
kwamba chinja paka.
Maana tamshi lilishatolewa, nyumba yoyote utakayoikuta ina damu, luka. Kwa hiyo kila malaika akifika anakuta pana damu hapa, basi basi.
Neno linanifaisha.
Hapa hapa. Alikuwa anaruka kwa sababu ya tamshi.
Na ndio maana kuna Wamisri wengine waliponywa.
Na asante sana. Noel anasema jambo zuri sana. Kuna Wamisri walienda kukaa katika nyumba za Waebrania ambazo zilikuwa na damu, hawakuuliwa.
Yes.
Kitu gani kilimuokoa Rahabu kahaba?
Ndio.
Kitu gani kilimuokoa Rahabu na akaingia kuwa nyanya wa Yesu? Mwanamke kahaba, nyanya wa Yesu kahaba. Mnasema hii ni najisi, nuksi nini, mimi siwezi kuoa. Nyanya wa Yesu. Kitu gani kilipoingia? Wale wapelelezi walipoingia katika ile nchi, akaona akasema, najua ninyi mna Mungu na najua Mungu wenu. Sikiliza maneno yake. Mungu wenu amewapa nchi hii, niapieni, vinginevyo nachoma. Nachoma. Sasa ama zenu ama zangu, tukubaliane, nichome nisichome? Wakasema usichome. Unataka nini? Wakamwambia, ninaomba mkiingia hapa, mimi na nyumba ya baba yangu tuokolewe. Wakamwambia vizuri kabisa, umeokolewa. Lakini akamwambia sharti ni hili, kitambaa hiki chekundu kifunge katika nyumba hii, na hakikisha siku hiyo tukifika hapa kupiga, kila mtu yuko ndani ya nyumba hii. Ambaye yuko nje ya nyumba hii, chakula chetu. Matamshi. Kwa hiyo wale watu, Elisha nani Joshua alipofika pale akasema, jamani, ingieni katika mji choma, lakini tafuteni nyumba yenye kitambaa, msiingie. Matamshi waliomtamkia ndio alimlinda pamoja na ukahaba wake na chochote kile. Kama yule mtu alikuwa anajua, yule mpelelezi alikuwa anajua, asingemspare Rahabu, maana angesema anaingia kunajisi uzao wetu.
Yes.
Lakini Rahabu alijua how to tap.
Ndio.
Alijua namna ya kunasa, kubeba ufalme.
Ndio.
Shida yako unateseka kwa sababu wewe ni kanisa la Mungu, umepewa kila ufunguo, lakini uzitumii funguo ulizonazo.
Ikifika kwenye magonjwa, pastor ninaumwa, paracetamol ziko wapi? Pastor ninaumwa, diclofenac ziko wapi? Nani alikwambia kila ukiumwa kichwa ni paracetamol? Why don't believe God for the healing?
Mobile dispenser.
Mimi ni mfamasia.
Ndio.
Lakini wauliza watoto wangu na mke wangu wanapata shida sana.
Hamna kidonge.
Wanapataga tabu sana. Mpaka kuna wakati wanalia, kama vile mimi nimeolewa na mwanamume ambaye sio mfamasia, anamwambia somo limeingia.
Hakuna kidonge.
Somo limeingia. God first.
Mungu kwanza.
God first.
Mungu kwanza.
Kwa hiyo lazima anasema na wewe ndiyo Petro. Kwa hiyo kanisa ni wewe. Kanisa lazima itembee kwa matamshi. Hatutembei kwa matamshi yetu wenyewe, tunatembea kwa matamshi ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninakutamkia wiki hii, shika neno Mungu alilokuambia, ingia nalo mahali walipokuambia haiwezekani, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Amen.
Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu, mmoja katika nchi fulani, akawa anazungumza. Kuna kijana, namalizia na ushuhuda huyu. Kulikuwa kuna kijana mmoja, huyu kijana alikuwa anatafuta kazi ya juu sana katika ofisi ya kazi. Aka-apply mwaka uliopita. Alipoenda wakamwambia, wewe mdogo sana, ni kijana bado mdogo sana, hii kazi ni kubwa, inataka mtu aliyekomaa, uwezi ukapata. Akarudi akamwambia mchungaji wake, watu wameniambia.
Mdogo.
Maana mchungaji akamwambia, kwa nini wa kazi? Akasema nilienda wakaniambia huna, wewe ni mdogo sana, kwa hiyo uwezi ukapata kazi. Akamwambia ofisi gani? Akasema ile pale. Akamwambia nenda. Akapeleka tena. Walipoita interview akapeleka. Alipopeleka, alipoingia katika chumba cha mkutano, wakamwambia, tulikuwa tunatafuta hii kazi, imekuwa wanaokaa ni watu wazima wazima tu. Tulikuwa tunatafuta mtu kijana kama wewe, na ndio tumekupata. Sababu ile ile waliomkatalia mwaka jana ndio sababu hiyo hiyo wanayomkubalia mwaka huu. They used it yesterday, may they use it today as you receive your miracle
Sababu ile ile hilo waitumia leo pale unapopokea muujiza wako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, I like to bless you, Lord, for the greatest message and the greatest word that you have released among us today.
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nataka nikubariki kwa ajili ya ujumbe mkuu na maneno makuu ambao umeuachilia kwetu leo.
Thank you because you are our God.
Asante kwa sababu ni baba yetu.
Lord, you have said, we are your church.
Baba, wewe umesema kwamba sisi ni kanisa lako, ya kwamba sisi ni mke wako,
We are your bride. You have given us all the necessary skills
ya kwamba umetupa funguo zote zinazozihitaji ili tupate kuishi maisha ya furaha katika maisha haya.
so that we can live a happy life in this life. I pray now in the name of our Lord Jesus that God, everyone that is listening unto me, give that person a word, because it is by your word that we are saved.
Ninaomba sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo, ya kwamba Mungu, kila mmoja anayenisikiliza, mpe mtu huyo neno, kwa sababu ni kwa neno lako ya kwamba tunaokolewa.
Give that person a word, and may that person use that word to dominate in the name of Jesus Christ.
Mpe mtu huyo neno, na mtu huyo alitumia neno hilo kuweza kutawala katika jina la Yesu.
Sante Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Mungu analituma neno lake.
Yes, Lord.
Watu hawajui ni neno la Mungu, neno linatutoa katika kila maangamivu yote.
Yes.
Mungu analituma neno lake, anatuma ufunguo wa neno ili ututoe katika maangamivu yetu.
Let Yes.
Mimi sijui uko katika hali gani, but I'm sending the word of God.
Yes, Lord. Nalituma neno la Mungu.
I'm sending your deliverance.
Natuma ukombozi wa Mungu.
I'm sending the word in the name of Jesus Christ.
Natuma neno katika jina la Yesu.
Anasema utajifurahisha katika Bwana.
Ndio. Yes.
Tunajifurahisha katika Bwana when we proclaim his word.
Yes. Tunapotamka neno lake.
Pale tunapotamka neno lake, natamka ukajifurahisha katika Bwana, ukaanza kuyatamka maneno ya Bwana.
Tunapotamka neno lake. Yeta baba baba baba. Yeta baba baba baba.
Mungu akamwambia Joshua, akamwambia this word may not depart out of your mouth.
Yes. Yes. Kisiondoka katika kinywa chako.
Dwell in this word.
Katika ulimwengu huu, unapokaa katika neno hili utafanikiwa na utafanya kutawala.
As you dwell in this word, you shall prosper and have dominance. Ninatamka katika jina la Yesu, kwa neno la Mungu ukamiliki, kwa neno la Mungu ukatawale katika jina la Yesu.
Lepasata baba. Yetu miliki kwa neno la Mungu ukatawale katika jina la Yesu. Dominate.
Neno gani Mungu amekusemesha?
Yeta baba baba shata.
Habakuki sura ya 2 anasema lijapo kawia lingoje, maana halitasema uongo, litatimia kwa wakati wake.
Mama mama shana. Japo kawia, lingoje, halitasema uongo, litatimia kwa wakati wake.
I see a swift delivery.
Naona uzazi wa mwepesi.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
No operation
Hakuna kufanywa operation na hakuna matatizo yote katika jina la Yesu.
and no complication. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Because a great person
Kwa sababu mtu mkuu
is coming in this world
anakuja katika dunia hii kupitia tumbo hili katika jina la Yesu.
through this womb. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba na asante Yesu.
And thank you, Jesus. No complication.
Hakuna matatizo, hakuna kukataliwa na matatizo katika jina la Yesu.
I say no complication. In the name of Jesus Christ. Asante Yesu kwa kuwa imekuwa na imetokea katika jina la Yesu Kristo.
Thank you Jesus, because it is done. It has happened. Jesus name.
Mpe Yesu Kristo makofi. Mgeukie jirani yako, mwambie kanisa umejengwa katika malango makuu sana na mwamba mkuu sana ambao ni Yesu Kristo. Usitikisike wala usiogope katika jina la Yesu. Amen. Kama una fungu la 10 tafadhali sogea mbele. Kimbia tafadhali, tukomboe wakati wetu. Na kama unanisikiliza kwa njia ya redio au unanitazama kwa njia ya mitandao mbalimbali, unaweza ukatoa sadaka pamoja nasi. Unaweza ukatoa katika line yetu ya Voda namba 0754 82 2304, 0754 82 2304. Lakini pia unaweza ukatoa katika lipa namba ya kwetu, lipa namba ya kwetu ya MTBC namba 68 26 64, 68 26 604. Lakini pia unaweza ukatoa katika akaunti yetu ya benki kwa jina la MTBC Ministry, MTBC Ministry, akaunti nambari 015 048 768 7900. Mungu akubariki sana wakati unatoa katika akaunti hiyo ya CRDB. Mungu akuinue na Mungu akutegemeze. Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi. Wewe ambaye umesimama katika madhabahu hii, Mungu akupe wepesi katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua kazi yako, ninaifungua biashara yako, ninakupa upenyo ambao hukuwahi kupenya, ninakupa kuingia mahali ambapo hukuwahi kuingia. Biblia inasema kwa nabii Israeli alitolewa katika nchi ya Misri, na kwa nabii Israeli akaingizwa katika nchi ya ahadi. Ninakuingiza mahali pa mafanikio yako, ninakupa promotion yako, ninakupa wateja ambao hukuwahi kuwa nao, ninakupa mtaji ambao hukuwa nao, ninakupa faida ambayo hukuwa nao. Kwa miaka mingi umerejista hasara, ninakataa hasara juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninayafungua malango yako na kukutamkia baraka, na kutamkia maongezeko, na kutamkia mazidisho. Asante Bwana kwa kuwa Mungu anakutembelea. Utakuwa kichwa wala sio mkia, utakuwa wa kwanza wala sio wa mwisho, na utakuwa juu sana wala sio chini. Umelindwa wewe, umetunzwa na umebarikiwa katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu akubariki sana. Karibu mtolee Bwana. Endelea kunisikiliza, endelea kunifuatilia. Asante kwa wale ambao wamechagua kuabudu pamoja nami kupitia njia ya redio. Ninajua thamani yenu, na ndio maana Mungu amekuwa akiyahudumia maisha yenu kupitia hapo. Endelea simama kwa uaminifu, mpende Mungu, kaa katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Ninajua wengine mko katika maeneo ambayo hakuna makanisa. Ninajua sana na ninawaombea ili Mungu aendelee kukutana nanyi na Mungu aendelee kuwabariki sana. Madhabahu hii ikaendelee kuwa madhabahu yako na Mungu akaendelee kukulisha kutoka katika madhabahu hii. Usikimbie, kaa hapa na Bwana atakubariki. Na haya maneno yote niliyohubiri na maombi yote niliyofanya katika madhabahu hii yakawe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Shalom. Shalom.